Bwana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni fika kwamba kila mmoja atakuwa anafahamu, au kama ulikuwa ufahamu basi nikufahamishe wale malejendari wakubwa kabisa kwenye soka la hapa Afrika, nikizungumza wale Waarabu wenye ngozi zao nyeupe, ambapo mara kadhaa wamekuwa wakisikika, kuna muda wanajisema kwamba wao si wa Afrika. Mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja aliyesalia kwenye michuano ya AFCON. Na kwa mchezo wa jana ambao uliokutanisha Mamelodi Sundowns pamoja na Morocco, mimi naomba nikukumbushe baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahusika kwenye mchezo ule. Mamelodi Sundowns ilikuwa na wachezaji 8 walioanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya South Africa. Hiyo ndio kitu ambacho natakiwa ukinote. Lakini timu hii maarufu kama Bafana Bafana kiliwabonda Morocco mabao 2-0 katika mchezo wa hatua ya 16 bora ya AFCON kwa mwaka huu. Na timu ya taifa ya Morocco hawakuwa na mchezaji yoyote anayecheza ligi ya ndani ya Afrika katika kikosi chao cha kwanza. Lakini kati ya wachezaji 11 wa kikosi cha kwanza cha Morocco hapo jana, wachezaji 9 wanacheza katika ligi 5 bora duniani. Nikizungumza EPL, La Liga, Bundesliga, Ligue 1 pamoja na Serie A. Na wachezaji wawili wanacheza ligi ya pesa Saudi Arabia. Tafsiri yake ni nini? Lakini ligi za Afrika zina uwezo wa kutoa wachezaji bora wenye ushindani mkubwa kwenye soka la ushindani. Mamelodi ndio mabingwa wa African Football League, maana yake ndio timu bora barani Afrika hivi sasa. Na hii mali ya kuitwa Rulani Mokwena ipewe maua yake. Mamelodi ya sasa inatisha zaidi ya mnyama mkali, na ukiwatazama Bafana Bafana wanavyocheza ni Mamelodi Sundowns watupu. Bila shaka huko kwa Madiba jana alikunja nne safi na kutikisa kichwa akisema we are Sundowns. Na hiki ndicho ambacho utakiwa ufahamu kutokea kwenye mchezo ule wa siku ya jana wa hatua ya 16 bora ambao uliwakutanisha Mamelodi Sundowns pamoja na Morocco, ambao mpaka sasa hivi wamesharudi makwao kuhakikisha wanaenda kupambana kwenye zile ligi tano zao bora ambazo wapo kwenye wachezaji tofauti tofauti kutoka kwenye kikosi hicho. Mimi naitwa Justa Julius na hii ni PMTV. Endelea kutufuatilia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa PMTV TZ, lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu ambao utatupata kama PMTV Tanzania, lakini vile vile endelea kujinyakulia pesa pamoja na zawadi kemkem kutoka kwa PMBet kwenye promotion za Royal Sports pamoja na Royal Win. Website ni www.pmbet.co.tz.